KATOMBI ni KATOMBI tu pekee. Hakuna KATOMBI mwingine ulimwengu yote. Hapana. Kasau anajiamini.
Kivyake.
Kasau ni ile ni dunia, yani ako kwa planet yake. Kasau anajuanga tu chenye nataka ndicho kitakuwa. Na ndiye anafanyanga. Hata ikiwa ni mbaya na ni yeye anataka, ni yake.
Kwa hivyo huwezi mwambia fanya akafanye bila yeye kutaka.
Ulisikia aliimba akisema maisha ni mako yake. Kuna mahali kuna wanawake warembo na so caring kama Wameru. Wameru huwezi mweka nyumba kwa house wife.
Hawezi kubali.
Nani? Meru. Wewe niambie wale wamebeshte wako unajua. Kuna Meru unajua house wife?
Hata siona,
Umemweka kwa nyumba ati unaenda kutafuta unamletea jioni.
mimi siona by the way ni ngumu.
Akupigie simu atituma maziwa. My friend Umeru, utampata hata akichoma mahindi hapo nje.
Ajitafutie yake.
Ajitafutie.
Hebu acha niulize swali. Ukiwa mwanamke Mumeru, hawakulangi miraa?
By the way, kuna kitu watu hawajai notice na Meru.
Pano wa Mitu Show na ile Loli ya Umbea, na leo mnaona tuko na mgeni na nataka ajifanyie introduction yeye mwenyewe. Inasemekananga mtu akiwa karibu ufai umfanyie introduction. Yeye mwenyewe ndiye anajisemea nini majina yake.
Good. Introduction yangu?
Introduction yako.
Yangu ni rahisi tu. Hatutakufa.
Kifo kishindwe, hatutakufa, ndoto zetu.
Kifo kishindwe. Hatutakufa hadi tutimize ndoto zetu. Mr. Cross in the house.
Mr. Cross mwenyewe ako kwa trailer ya umbea sasa.
Kwetu tunaitaka moshene.
Mshene, sasa ndiye ako kwa mshene sasa. Mr. Cross, tuko hapa, mashabiki wanajiuliza Mr.
Yeah.
Cross alipotelea wapi?
Mr. Cross yuko bana. Niko fiti, niko poa. Ni vile sasa unajua pia kwa hii life bana lazima ucheze kalata vizuri.
Mambo ni mingi. Kabisa.
Hapa kule, hapa kule. Kakitu kuna do. Unajua mwanaume bila pesa bana maisha isongi.
We si kitu kabisa.
Sasa nimekuwa kwa biashara kidogo kidogo, ninacheza usanii ukiwa kando kidogo, but bro nimeamua tu nirudi usanii.
Usanii.
Wacha nipige hii kitu.
Na ndio sasa juu umerudi kwa usanii. Hebu mwanzo turudi huko enzi za zamani huko.
Huko huko mwanzo mwanzo.
Huko huko. Kuna hiyo ngoma ya baraka zako ni zako, kuna hiyo hatutakufa, kifo kishindwe. Hebu niulize, ni mafikira gani ilikuja kwa akili yako ndio ukaamua kwenda kutoa ngoma kama hiyo?
Mimi ukisikiza ngoma zangu zote, ngoma zangu kwa na revelations. Mimi hupenda sana kuandika nyimbo kulingana na upata revelations. Yaani hupenda kumotivate watu. Mimi hupenda kuongea na watu through kuimba. So hiyo baraka zako ni ile ulikuwa nataka napatia watu hope. Nilikuwa na shida bro, nilikuwa chini. So nikaona hakuna hata kama niko na shida, siku yangu itafika tu.
Kabisa.
Baraka zangu ni zangu. Maybe kutakuwa na huku na kule, lakini siku ikifika tu Mungu atanikumbuka. Na nikaona sasa, na mimi si mimi peke yangu, watu wengi unapata tunapigana, tunang'ang'ana, kuna ile tuna kitu tuna expect that day. But wakati wa Mungu ukifika, yenye alisema ni yako inafika.
Inafika.
So hiyo ndio nilipata revelation ya wacha pia niambie watu zao ni zao na zangu ni zangu. Sasa nikaimba baraka zako ni zako.
Na kati ya hiyo wimbo ya baraka zako ni zako na hatutakufa, ni gani ulitoa ya kwanza?
Ya kwanza ni baraka zako ni zako. Hiyo I recorded that 2006.
2006. Wow.
Hii ingine hatutakufa nikairekodi 2009.
Hebu ngoja. Kwani ulikuwa umeingia kwa mambo ya industry ya muziki lini?
Niliingia kwa industry 2004.
2004.
Yeah. Na album ya Kimeru.
Wow. Ya Kimeru.
Yeah.
Hiyo ya Kimeru ilikuwa inaenda aje ama inaitwa aje mwanzo?
Title ya album ilikuwa inaitwa Jerusalem. But ile ngoma ilihit sana kwa hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Ngwatira.
Ngwatira.
Inkenwa ngoroga Yesu akwangwatira. Ndiuga mpebere meya Yesu akwangwatira. Naende mpebere nchobi Yesu akwangwatira. Ilikuwa ni kigoma kina bounce.
Sasa hiyo inamaanisha, unajua hapa kuna watu hawaelewi.
Hii inasema it's like a prayer, una request Mungu unamwambia nataka nitoke hapa.
Kuna watu.
Unajua ndio nilikuwa nimeokoka. Sasa namwambia Mungu nataka nitoke hapa. Nikuje saidi yako. Kwa hivyo ninaomba unishikilie. Nataka niruke ngiendoa ni mnaita inaitwaje kwa Kiswahili? Ile iko na kamuti hapa kamuti hapa alafu kingine kati unaruka.
Ile ya kuruka inaitwa long jump.
Hello. Ndio hiyo long something. Sasa hiyo ndio nilikuwa naambia Mungu nina ngilo akama demo hiyo.
Inaitwa Kikamba.
Naambia sasa Mungu, naruka nitoke side nikuje side ingine. Kwa hiyo naomba unishikilie
Usianguke.
nisiangushe. Unajua unaweza angusha iko.
Unaweza nguza tu kaanguke.
Sasa naambia Mungu, ningeenda ngoro mbebere meya nitoke kwa dhambi nikuje huko. Mbebere nitoke kwa pombe nikuje huko.
Ukuja huko.
Sasa nishikilie nifike salama.
After hapo zingine zikafuatana.
Hey, ngoma ikahiti Meru brother. Kanipatia kibali watu wote na nini. So from there ndio nikaona Meru imekubali. Si nidunge tu kitu moja Wakenya wanisikie.
Kwa Kenya wakubali wote.
Nikakaa chini nikapiga mistari ya baraka zako. Sikaingia.
Zikakubali. Na hizo ngoma ulikuwa umerekodi mbili tu peke yake ama ulikuwa umerekodi?
No. Hiyo time hatukuwa tuna rekodi ngoma mbili kama moja. Ulikuwa unapiga album. Angeweza ngoma moja kwa tulikuwa tunauza VCD ama ile cassette.
Nane.
So lazima ungetoa kana kalamu hivi.
Kale kakuzungusha hivi na kalamu ile.
Alafu kalikuwa kazuri kwa mtu alikuwa ananunua, anaenda anaweka kwa radio, radio inakula. Unajua kuna venye inasokota inasokota inakata.
Naelewa. Kanaanza kulia.
Anakuja studio kesho, ui, kaseti yangu imeharibika, leta ingine.
Yameharibika tena. Sasa ngoja before tufike hapo. Kuna mahali umetaja before uokoke. Kwani sasa kabla hujaokoka ulikuwa unafanya aje?
Kabla sijaokoka nilikuwa nacheza live music.
Love music.
Live, live.
Life, life.
Nilikuwa nacheza ngoma live, nilikuwa nacheza na band. Zima band za kawaida tu.
Za Wagikuyu, Wakamba.
Nilikuwa nacheza na Wakamba.
Aya. Like serious?
Nilikuwa nacheza na Wakamba.
Kuna wako saa hii?
Wengi sana, hata wenye nilikuwa nacheza nao wengi.
Hebu tupee hii story, hebu tupee hii story.
In short, because it's a very very long story. Nilianza kucheza na mwanzo nikianza kabisa, nilijifundishia gita kwa Maunda.
Maunda, Jacob William Maunda.
Jacob William Maunda. Ilikuwa inaitwa Chestra Moka. Chestra Moka ilikuwa inacheza Adhos. Walikuwa wanacheza hapo kila weekend.
Hapo Simba.
Adhos mbaya hapo.
Ile iko town Ukwala Road.
Hapo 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 Ukwala Road hapo.
Wow.
Sasa nilikuwa naenda hapo weekend, tunakaa hapo, tunacheza ngoma na mabozi wangu. Kuna jamaa alikuwa anacheza solo, alikuwa anaitwa Kioko.
Kioko.
Kuna boss fulani alikuwa anacheza nini anaitwa Dan, alikuwa anacheza bass guitar. So nilikaa hapo tukakuwa tunacheza na wao, najifundisha gitaa, nikaenda Ikomba nikanunua gitaa yangu. Nilikuwa naishi hapo box guitar.
Ile box sasa ile.
Nikafundishwa gitaa hapo pole pole na ikakuwa interesting, tukaenda Mombasa. Nikaenda nikashikana na Kisasi ya Franco.
Kisasi, kitunguu ni mukangele.
Kitunguu ni mukangele ni.
Wow. Hiyo ni mwaka gani sasa?
That was 1999.
Wow.
Ai bro, kase, nimetumia.
1999 na Kisasi.
99 Na Kisasi.
Mombasa sasa.
Toka kuna Mombasa, twekala Mombasa. Na nezo kuma Mombasa I think ni 2000 and 2002. Nasyoka Ilovi.
Na kwa hebu niulize, kwa hiyo bandi ya Kisasi kuna wanamuziki wengine maybe mlikuwa mnafanya kazi na wao?
Kwa Kisasi, tukianza Kisasi wakati tunacheza band, tulikuwa na Flanco. The late brother Franco alikuwa anacheza drums, alikuwa anaitwa Tito. Kuna jamaa alikuwa anacheza bass guitar, anaitwa Ngule Mbanake.
Ngule Mbanake.
Juma, alikuwa anaitwa Juma jina yake, lakini kiusanii tulikuwa tunamuita Ngule Mbanake. Mtu mwenye alikuwa anaimba na Franco, rhythm alikuwa anacheza Kasau Katombi. Anacheza Katombi Usai kwa mitoto ndiye alikuwa anacheza rhythm kwa Kisasi.
Katombi mwenyewe saa hii. Ango wa metoto.
Alafu Franco naye alikuwa anaimba, alikuwa anacheza solo. Alafu kuna jamaa alikuwa anaimba Franco anaitwa tunamuita isito yake anaitwa Mwendaka.
Mwendaka. Kwa hivyo alikuwa anapenda Mike Mteja ule mmoja tu.
Sasa anajiita Mike Mteja. Si ndio?
Na sijui Mike Mteja, sijui kama hiyo tabia ya kupenda wanawake kama uliacha.
Mike Atakaye kusikia jina Mwendaka amekuwa mtumia anasema maana hapa jana tukambi tu huyo.
Sasa
Kama hiyo.
Na experience yako ya kufanya kucheza ngoma na akina Katombi ilikuwa aje?
Music is I think music is love. Ndio naona hata saa hii mkapatana wasanii. Hata mjuani, maana mpatane tu wasanii.
Kweli.
Unga mna blend kama mabeshi. Na ni kama mmekonga mkiishi pamoja.
Kabisa.
Cause nyinyi wote mko kwa environment moja. Na music ni fun, ni tamu.
Yeah.
Sasa ndio naona hao wenye tulikuwa tukicheza na hao wasee, tulikuwa tunaishi kama familia moja.
Wow.
Cause ile kitu ilikuwa inafanya tukiwa familia ni tulipitia mengi na wao. Tunaenda tunacheza dance. Kama kuna time tulicheza dance za December, Franco alipanga dance kutoka Mombasa, tumalizie 31st huko Kisasi. Sasa tunakuja tunacheza madansi huko Mikindani, Chunda, sijui nani, tukaingia mpaka Kitui, tukapiga. Kuna tulikuwa tunacheza 25th hapo Katolani Kitui. Na mpaka Kabisone.
Hiyo yote.
Iko kote. Sasa wakati tunaenda napiga dance ya mwisho kwa kina Franco, unapata expenses zimekuwa juu kuliko ile do tumepata. Unapata hakuna do.
Umeenda short.
Na umepiga wiki 3.
Wow.
So unapata mnakaa tu as a family, mnaona tumepiga, tumefurahia, tumefanya, tumekosa. Sasa tunafanya nini? Mnajipanga tu venye mtarudi Mombasa. So I think kuwa msanii iko na raha yake yani. Wasanii wako kwa dunia yao peke yao, ndio wanaelewananga na mambo yao.
Na apart from hao wasanii wenye umetaja Katombi, Ken wa Maria, no, not Ken wa Maria Kisasi. Kuna wengine maybe ushaifanya kazi na wao?
I think wasanii wa Kamba wa kitambo nimefanya na wengi sana.
Unaweza tutajia tu majina maybe roughly.
Kwa mfano tuseme Kakongo Sisters.
Kakongo ule mmoja tu.
Kakongo Sisters tumecheza na yeye live. Kuna best yangu sana, sijui kama unamjua, anaitwa Kamono Kayosta.
Kamono.
Kamono ni mambo ya tero tero tero
Hey, Kimu huyo ni mgani?
Nize Kayosta Kamono. Matuko yako ni akona na Karishi na kuna siku nilimuona Meru amekuja na Karishi akicheza bass.
Karishi ule wa
Etawa Kayosta Kamono. Kayosta makona nani naweza kumbuka walikuwa na Auju Sila? Alikuwa na sita Sila alafu Kayosta Kamono.
Unajua sisi ni ma-Gen Z.
Nyie hamjui. Sasa wewe unajua nyinyi ni watu wa jana.
Kweli.
Watu kama Ng'athe, kama unasikia history, sio?
Ng'athe huyo tunamjua.
Ng'athe yuna akona na gikathia ni kwa Mulinge.
Yani kwa Mulinge.
Ena contract ya club ye. Ne Ng'athe ka mambo solo sita. Twaineana. Mano wacha story mingi wakati nikukwambia basi.
Na Ken wa Maria mshaifanya kazi pamoja?
Keni sasa tulikuwa tunacheza naye hata tukiishi naye pamoja Huruma.
Hapa tu.
Keni hata ikianza ikishika vizuri tu imamu zako ama ya to mwingi nini nini.
To Mwingi.
Nisha alikuwa anaishi Huruma hapo.
Timu zeo hiyo ngoma hiyo. Na Kativo ina
Kativu ndawa kwa mania na yako ambo. Yaani hawa watu tulikuwa tunajuana tu, tunapatana dance na nini.
Wow. Wote.
Yeah.
Na sasa hiyo wakati mlikuwa mnarekodia ngoma wapi ama studio ilikuwa aje? Unajua?
That time recording ilikuwa tough. Si kama sasa hii unaenda. Sasa kama hii tumekuwa digital, unapata hata ukipiga live bado iko the same na digital. Kulikuwa na studio, the head studio ilikuwanga huko State House, nini huko juu State House, ilikuwa inaitwa Andrew Crawford. Hiyo ilikuwa studio kali, ndio wasanii wote walikuwa na rekodi hapo. Ingine ilikuwa ya Kanyontu, na ya Kanyontu
Ilikuwa inajulikana sana.
haikuwa protected vile. Sasa hiyo ilikuwanga ile live ya ni si digital na si mambo ya kurecord frames au unaona sasa hii unaweza enda studio upatiwe vocals zako, upatiwe beat, hapana.
Unaweza Hiyo ikitoka imetoka.
Ukiwa climax malizi uharibu pale mwisho unaanza bwana.
We.
Hakuna ati tuendelee hapo.
Ikienda imeenda.
Sasa hiyo studio ilikuwa juu Andrew Crawford.
Na sasa hiyo wakati ilikuwa ni CD ama ni hii kale ka kuzungusha?
Ilikuwa cassette hii ya kugonga na CD.
Kale ka kuzungusha. Na sasa mlikuwa mnafanya distribution ya ngoma aje?
Wasanii wengi walikuwa sponsored.
Aje.
Nasikia kina Jomwa, kina Waesta, hao wote walikuwa wanachukua wasanii, unakuja unacheza sample. Sample kuna ka studio kalikuanga nyuma ya hapo nyuma ya Dhosi. Kaka jamaa tulikuwa tunaita Bairo. Sasa ulikuwa unaenda unalipa wachezaji hapo, wanakuchezea sample.
Sample.
Unapelekea huyo producer. Ukipelekea huyo kama ni Jomo anasikiza. Anasikiza ngoma anakwambia hii album nasikia iko poa inaweza uza, so mimi wacha nikupatie 50,000. Una negotiate na yeye. Anakupatia 50,000. Anasimamia studio, watu wako wa kucheza kila kitu, ngoma ikitoka ni yake.
Si yako tena.
Si yako, si amekulipa.
We.
Yeye ndiye sasa ndio unaona wasanii wengi walikuwa wako juu na wana do. Because the moment huyu jamaa amebaki na master, amebaki na rights, yeye ndiye ataweza atadistribute, yeye ndiye atauza.
So Hebu niulize swali. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa piracy ama kuna tofauti ya hiyo na piracy?
Sasa tofauti hiyo na piracy ni hiyo ni vitu mbili tofauti. The moment umetoa hiyo audio, ukitoa hiyo cassette si yako ule ndiye ako na rights, ndiye anauza. So watu wengine nao walikuwa wanaenda hao watu wa kufanya piracy wananunua, wakienda studio wananunua ile moja original.
Ile yenye ilikuwa master sasa.
Wanaenda wanaduplicate mingi wanauza. Sasa hiyo ndio ilikuwa piracy.
Oh. Sasa unakuja unapata wewe ni mwanamuziki, huna kitu umekula.
Ndio sasa unaona wakati ule na sasa yuko na tofauti, unaona? Wakati ule ilikuwa hii that's the original one, ikiwa duplicated iuzwe, wewe usaidiki kwa sababu ulikuwa una rely na zile sales. Lakini saa hii wakati umetoa ngoma unaisambaza iende, ndio watu upate sikiza ama upate views.
Iende. Kweli.
Yeah. So saa hii hata sisi ndio tunataka piracy isonge. Nataka kila mtu ngoma imfikie.
Kwa hivyo hiyo wakati nyinyi mlikuwa mnauza tu zile CD kutembea tu kwa barabara na kagari.
Hiyo ulikuwa unapatana na msanii amebeba box ya cassette na mkono mwingine imebeba CD. Mkipatana naye, "Hey bro, nimetoa mpya." Hiyo ndio do tu, hakuna ingine.
Hiyo na ni pesa ngapi ile mingi ushai make maybe kwa siku moja ama kwa kuuza? For example hizo ngoma zako zenye zimehit sana. Au
Mungu alinipea kibali wakati nimetoa Ndoto Zetu. Kuna wakati nilikuwa nafanya sales za 70,000 per day.
Per day. Wow.
Mimi nilikuwa nimechukua gari, chukua gari mbili, nikaifunga system, nikaweka speaker juu. Natuma gari moja Machakos, natuma ingine Makueni.
Kuuza.
Wote. Inashinda kurandaranda. Ile kule inagonga 65, ingine inagonga 50 something.
70. Kwa unapata kwa siku umetengeneza 150.
Unapata hiyo siku nimeingiza 100 na kitu.
Wow. Ujanja. So ukilinganisha saa hii na before. Saa hii ni wakati mgani uko na pesa? Ni saa hii ama ni before?
Bro, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna siku jana itawahi kuwa better than leo in life. Hata wa mtu utawahi sikia akikwambia ati ai, maisha yangu ilikuwa poa kitambo, wewe ni mtu lazy. Ni mtu ana macho ya Mungu. Yeah.
Ana future.
Hakuna siku jana itakuwa poa kuliko leo ama kesho. So ukiangalia saa hii watu wamemake do na music bila hata kutoka kwenda field. Wamemake do na music bila hata kutoka kwa nyumba. Ile ilikuwa lazima uende studio uimbe, uende ushoot video, uende ukomboe gari, uende ufunge system, uende uchukue vijana wa kuuza, uende uprint covers, uende ufanye nini, hiyo gari uende ulipe kanjo, uende ufanye nini, unafanya vitu kama vitu 20 ndio gari ikauze CD upate hiyo 100. Siku hizi unakaa chini tu kwa hao na laptop peke yake na wifi, una make do. Unaona? Na saa hii that's time ndio ujulikane, ndio msanii akuwe brand. Ilikuwa lazima uzunguke ama ukuwe na, kama unasikia nakwambia mapromoter, lazima ukuwe na mtu ambaye anakujenga.
Kuwe na anakushika mkono.
Bro, sasa hii unatoka hapa unafanya ujinga wako, unarusha TikTok, kesho unakuwa celebrity.
Kweli.
Sasa ukisikia mtu akikwambia ati kitambo ilikuwa kizuri, huyo ni mtu mzembe sana, hata usimsikize. Saa hii hata ukiona msanii anaimba na hana kitu, anaimba vitu zake. Huyo hata si msanii.
Kwa hivyo kuna wale wa kuforce issues.
Kuna watu hata hawana talent, lakini
Na bwana, acha niulize before uingie hapo. Unaweza jua aje msanii mwenye ako na talent na mwenye hana talent, ama mwenye ako na neema na mwenye hana neema?
msanii mwenye hana talent ni msanii ambaye anafanya vitu personal. Sasa na msanii anakuambia, "Ah, mimi napenda hip hop." Unaona? Na unajua tu kuongea ukweli kwa familia yenu yote, hakuna hata mtu mmoja anapenda hip hop. So hata kwa support ya, hata family support hakuna.
Hana support ya family.
So msanii mtu ako na talent na mtu anajua anafanya nini, unaenda hata una research kwa familia yako. Mamangu anasikiza nyimbo za gani? Anasikiza nyimbo za Kigosho. Baba yangu anasikiza nyimbo gani? Anapenda rumba. Hizo wote anataka content inakaa nini? Unajua usanii si personality, ni biashara.
Kweli ni biashara.
Na biashara huwezi enda kuuza, huwezi enda Saudi Arabia kuuza nyama ya nguruwe ama kuenda Mombasa kuuza blanketi ama makoti.
Kweli.
Ni unauza kitu kizuri lakini unauza the wrong region.
Utaenda hasara. Kweli.
So wasanii ndio unapata mtu ana talent anaimbanga zile vitu yeye anataka, personality.
Yes.
Sasa ndio finally wakimaliza wanakuja kusema usanii haulipi.
Hebu kuna swali nataka niulize.
For example, msanii wa gospel ni lazima uimbe ngoma maybe yenye iko na verses za Biblia ndio kuwe sasa hiyo ni gospel song?
First nikuulize, what is gospel?
Ni kueneza neno la Mungu.
Kueneza neno la Mungu.
Yes.
It is ni injili. According to God, venye Yesu mwenyewe, 'cause Yesu wakati alikuwa na disciples aliwafundisha akawaambia, "I want to make you fishers of men." Si ndio? Ndiye alikuwa kiongozi wa kutufundisha venye injili itahubiriwa na itafanywa, si ndio?
Kweli.
Wakati Yesu alikuwa anawafundisha na wanafunzi wake, alitumianga mifano gani?
Sababu kuja juu Biblia sijui.
Ajui Biblia deep. So watu wengi sana humisuse the word gospel. Uko na dictionary ama unaweza ingia online tu uende tu just to search the meaning of gospel.
Gospel.
Na watu wengi Na watu wengi Watu wengi wenye hawataki kufanya kazi ama watu sana sana wana rely na miracles.
Mozi fanya hiyo kazi. What is gospel?
Unajua kuna watu wamekuwa too much born again and too much to spirit whereby kwa wanajua Mungu atatenda. Mungu atatenda. Bro, hapo ule au ni watu ambao jina gospel hawajui the meaning of the word gospel. When it comes about the gospel, it's all about ministry. And the ministry is being a teacher. Unaona? Mungu ama Yesu hakufundisha disciples wao kuwa wachungaji wa kufunga kondoo. Aliwafundisha, aliwaambia, "Ninawafundisha mkuwe fishers of men."
Men.
Unaona? Then now akiwa fish of men anapata awafundishe wakuwe fishers of men, ndio nao wafundishe wengine kufish.
Fish.
Unaona? So gospel ni ile design ya unavuta mtu, it's action ya kuvuta mtu akuje, na akikuja unamuimpact na yeye avute mwingine.
Na mwingine akuje.
Si umvute akuje hapa akuwe mfanyikazi ama akuwe chini yako. No. Ni uvute mtu, umfundishe.
Ni uvute na yeye alete mwingine.
Ni kama watu wanasemanga, "Don't give me a fish, just teach me how to fish."
How to fish.
To fish. Unaona?
Yeah.
Hata kwa church nikwambie kitu kingine. Mchungaji hafai kuwa according na mimi, pole, kwa sababu kila mtu ana understanding yake ya madhabahu yake ile yako.
Kweli. Hii ni wewe, si Yes.
According na mimi, ukiniuliza nitakwambia mchungaji anafaa kuwa mtumishi wa shirika. Unaona? Unafaa kuwa mtumishi. How? Unafaa kulisha huyu kijana mdogo, umfundishe kuhubiri. Huyu kijana mhubirie na kesho mwambie Sunday ni wewe utahubiri. Na ukisikia kijana amehubiri vizuri mwambie toka, ama nakusupport, ingia pale, ingia pale, nawe hubiri pale. Ufai kuwa na mshirika kanisani kwako. Ukiona mtu ako kanisa moja mwaka moja miaka 2 ako na shida.
Aya.
Yeah. Unafanya nini hapo?
Haufai ukae mahali pamoja.
If you have a strong spiritual father, unafaa kuina ear that ushakuwa fisherman.
Ushaenda kufungua yako.
Anafaa kuasha kutuma uende na wewe ukalete mbegu ingine.
ukalete wengine.
Yeah.
Wow. Aya.
Watu waelewi gospel. Gospel is very simple, by the way.
Unajua hiyo mimi sijaijua. Kama hufai kukaa kwa kanisa moja mwaka mmoja.
Hebu nikuulize. Not even the church. Maisha even hata kama ni biashara. Ukienda hapa Nairobi ama hata hapa tuseme kila mahali unaenda. Si unaendanga unapata hii duka inauza, unapata ni hoteli.
Yes.
Unaenda unakaa miezi 3, miezi 8, ukirudi mwaka mmoja unapata ilikatwa ni mastalls. Inauza electronics. Kwa nini?
Si sasa mtu
You must have progress in life.
Yes.
Ufai kukaa ukifanya, tunasemanga if you do the same thing always, Definitely.
You are not supposed to be stagnant.
Ukifanya kitu the same, utapatanga the same results.
Wow. Kuna swali imekuja kwa akili. Hebu niulize, mchungaji kwa kanisa anafaa for example kununuliwa chakula na washirika ama kitu kama hiyo, ama hapo inafaa iende aje?
When it goes about mambo ya church na wachungaji, watu wanasemanga never judge ama never ufai Hufai kunini kudiscuss mambo ya spiritual matters, eh? Which is the fact. But now pia mimi hupenda kuambia watu out of my experience, sahii tuko na wachungaji wachache sana.
Kweli.
Wachungaji wale wako so called to minister ni wachache. Majority ni mtu kama mimi, mtu ako na psychology, mtu ni mentor, ni motivational speaker, anaweza twist any content ama divert kwa kulingana na mimi kile kitu yote nataka kwako, nakuja na content yenye najua itakudivert huko nata. Na when it comes about ministry, si kitu ya kucheza nayo. Hii hata sitakangi kudiscuss, sitakangi kuingilia church, eh.
Kuingililia. Yeah.
Kwa sababu najua church ni madhabahu ya Mungu.
Kweli.
But according to me, na mimi najua ni nayo church ni church not just the building yenye unaenda. Bro, ukienda upige magoti pale, uite Mungu wako, atakusikia. Tukipatana, wanasemanga wakipatana wawili watatu na waite jina langu, tukishikana si wote hivi, tufanye ibada na tumuite, atatuitika, atatuitika.
Atakuja. Yeah.
Tukienda hapo kanisani Jumapili tunafika, tupatiwe mtu wetu tusimame tumuite, atatuitika.
Atatuitika.
Ndio Mungu alisema kanisa yangu nimeweka ndani yako.
Wow, kweli.
Kanisa yangu ni wewe.
Ni mimi mwenyewe, ni roho.
So wakati tunapatana Jumapili ni kanisa zote zimekusanyika pamoja. Tumshukuru yule Mungu.
Yule Mungu. Wow.
Unaona? So mambo ya mapasta tuache, kwa hiyo nayo najua sitaki vita na mapasta. Unajua pasta, niko na marafiki wengi mapasta wachungaji.
Sawa sawa, tutoke huko. Tutoke huko. Umetaja mahali kwa motivational speaker. Ushaikuwa motivational speaker hadi wa leo?
Hiyo ndio kazi yangu hadi saa hii. Hata saa hii venye tunaongea nawe niko na booking ya mashule, za mashule.
Kwa hivyo unatembeanga mashule.
Mimi from Monday to Friday niko shule.
Wow. Na by the way umetaja shule. Ni wakati nilipost Facebook, nikasema leo niko na Mr. Cross. Na kwa comment section kuna shule mingi sana ulitembea, mostly za huko kwetu Ukambani.
Wazi.
Unajua sasa watu wanajua who is Mr. Cross. Sasa kwa comment section wakaniuliza na hiyo swali kama itakukwaza ni pole. Ulikuwa unaambia watu kuna 400 ya kuprint t-shirt. Wengine wanalalamika hiyo t-shirt hawajaipata. Kwani rada ilikuwa gani?
Hebu niwaangalie kwa kamera. Wewe ni nani alisema hivyo kwanza? Najua ni wewe unacheka. So bro, ilikuwa hivi. Wacha leo niongee tu kweli.
Hebu waambie ukweli juu ni wengi sana sasa ni wako working class.
Wanasemanga only the truth will set us free. So hizo enzi za 2012, 2014 wakati tulikuwa tunaenda around schools, eh?
Yeah.
Kumbuka ndio jina Cross ilikuwa juu.
Ilikuwa juu.
Tukienda shule tulikuwa tunafika, for example tuseme ni shule gani hatujapeana t-shirt. Kuna shule zingine acha nikupatia like
For example kuna Darajani iko.
Darajani. Darajani naiona iko pale Kibwezi, chini hapo Kibwezi kidogo. Acha nikwambie recent yenye nilikuwa tu just I think 3 weeks ago, inaitwa Yambio Girls. Yambio Girls on your way to nini? Huko kutoka Mwingi. Yambio Girls. Mimi nimeenda nikakaa, principal ameniita. "Hey, Mr. Cross, okay. Oh, tuko na GM, I want to come to address my students, you na teacher na tukaangalia na principal. Mimi nikaenda. Sasa principal unajua sasa huyu ni mgeni. Alikuja akaniambia, mwalimu, kuna mwalimu wa kitambo hapo. Ananiambia Cross. I think 24 2016 kuna watoto walikuwa wameregister tisa t-shirts wakalipa 200, sijui watoto nane na zikuletwa. So huyu mwalimu aliletanga shida. So ilikuwanga hivi, it was a joke, ilikuwa funny, eh? Because hiyo ni mambo ya 10 years ago, but bado inakurudishia memory venye ilikuwa.
Yeah. Iko kwa akili za watu. Yeah. Yeah.
So shida yenyewe ilikuwanga hivi, nisikizeni sana, mniangalie niwaambie bana shida ilikuwa. Tulikuwa that time squad ya watu watatu, nilikuwa naenda na watu, mimi hupenda kumentor vijana. Nachukua wasanii watatu naenda na wao, sababu ya shule lazima mimi niongee, mimi ni stars, mimi nitauza t-shirt, nitauza CD ndio watauza. Sasa tukienda wala wasee, tukienda kila mtu tunauza t-shirt na tunauza CD. Kila mtu akona vyake. Sasa mtu akienda, unajua mimi ndio nimeenda nikaongea na Prince.
Yeah.
Mimi ndio nipatiwa department ya Gen Z, the head of department ya Gen Z. Mimi ndio nimewekewa watoto, hawa nitawa introduce mimi mwenyewe. Sasa tukienda mtu yote aandikishe kitu, CD zimeisha zake ama t-shirt zimeisha zake, ambie watoto andikeni, nitaleta, tutawaletea.
Yeah.
Huyo mtu aende andikie list, akikosa kuleta, nani ana blame?
Itakuja kwako.
Inakujanga tu Mr. Cross mlienda na si Si mtu mwingine, watu watasikia Mr. Cross mlienda na t-shirt zetu. So nilipata hizo cases mingi, trying nikasolve kidogo kidogo, but haikuwa hata mingi vile. Nikasolve tu kidogo kidogo, but kuna wengine wananiocha hapo labda hawakupata t-shirt. Kujeni.
Najua hiyo swali mlikuwa mnangoja
Hey bro. Walikuwa na complain eh?
sana kwa comment section ukipita huko.
Ah, poleni. Poleni watu wangu bro. Sasa ni mimi ni mzee. Sasa ilikuwa ile vita ati Cross t-shirts, kuna mahali hatukupeana t-shirt, kuna mahali hatukupeana. Alafu kuna hizo changamoto pia tulikuwa maybe tumeenda tukapiga mashows huko kichakani, pesa ni kidogo, ile pesa mlipewa mkalipa sijui nini zikaisha. Na wasanii hupitia mambo, mnatuangalia bana, tuombeeni bana.
Wanahitaji maombi.
Na hiyo kitambo ilikuwa mbaya hiyo.
No, Mr. Cross, sasa nimeona umerudi sasa kwa muziki. Hiyo ngoma yako latest inaitwaje?
Ngoma yangu latest inaitwa Monyanya. Ni ya Kimeru bana.
Munyanya. Hebu tuchapie kidogo.
Inaenda hivi, it's a love song, nyimbo ya mapenzi, lakini si mapenzi ile ingine, ni ile ya
Mapenzi. Umededicatea bibi yako ama ni ngoma tu ya kila mtu?
ni dedication ya wife, si ya kila mtu. Yaani ni ile ya I think hii ngoma ni ya watu ambao they are serious with what they are doing, maybe in family issues ama maybe in a very strong relationship, ile ya watu ambao unajua mume stay true. So ni ku appreciate tu mtu ambaye unajua unampenda, mtu ambaye amekuzalia watoto, mtu ambaye umeoa, mtu anakuheshimu, anakupikia, anakuongelesha vizuri, anakupatia hopes za life. Ile unamkumbusha tu ya kwamba amekuwa baraka kwa maisha yako. Unaona, unajua si watu wengi tunakuanga, watu wengi wanaume tumegongwa sijui right left center nini mpaka unapata hauna time pia ya ku appreciate watu wako kwa nyumba.
Kweli.
Yeah, so ni ile unaambia wife ya kwamba ninakupenda, nikikuona na usingizi sipati, nikikuona ukweli wakati ulifika kwa moyo wangu, maisha yangu, moyo ulitulia. Kwa sababu unajua wanaume kabla upate wife material, wanaume tunakapitianga tunazunguka.
Nazunguka.
Sasa it's a confirmation to appreciate the one you love, na it's a good song by the way.
Hebu tuchapie.
Ninaipenda sana, inaenda hivi. Ati bobo ibu wendo ndi mama toroete kweja kwaria mawendo bwimuria nkurukie na inchu munyanyo kwija nkoro yakwa ina thiri mwejire na wendo buria bwa iromba riakwa ende ti bonthe bakwenda kwigua ukimbita munyanya kana gutwona nkugwete njara njirene ndauga nĩ wikia tuone mami na baba na twarie ketho kiwangwe twite kwenu tukarajie ati turita tuone njeru na kiria na twarie babange kiatho twite tugaikie gitundu.
Wow. We.
Unajua gitundu ni nini?
We. Sijui hiyo ni nini mimi.
Wameru tukioa, unapelekanga kitu, unaona miraa? Unaona ile miraa inauzwa kimeshika kile kikubwa kinashika hivi.
Kile kimefungwa hivi. Inaitwa ni sorofa ama inaitwa aje?
Kasoro ni kadogo. Aka kanauzwa aka kadogo, aka unauziwa sijui 600.
Mia.
Sasa gitondo ni ile zinawekwa kwa gunia kama nne zinajaa gunia. Gitondo ni ile ikiwa imeshikwa yote sasa hivi. Unasikia seti moja hivi. Yaani unasikia na kwa Wameru wenyewe, Wameru wa huko Meru North huko juu tukioa huko Igembe wanapelekanga hiyo gitondo. It's either upeleke hiyo miraa yenyewe ama upeleke hiyo converted into cash. Sasa hiyo lazima upeane.
Na jaba
Java sasa hii nyingine. Gitondo
matawi. Sasa mini yake.
Gitondo
Mini ya sasa kupeleka hiyo inakuanga ni.
meaning si ni part ya dowry.
Okay.
Yeah. Ukipeleka hiyo ndio unapewa msichana.
Ukikosa
Ai bro, hiyo lazima upeleke. Ukikosa na wewe unakosa mtu.
na apart from wewe nini nyingine unaongezanisha hapo?
Kuna vitu vingi vingi sana.
Unajua kuna watu wako hapa wanataka kwenda kuoa huko kwenu. Unajua sisi ni makazi ni bana.
Ah, by the way, relax. Sasa wacha nikwambie ukweli. Niangalieni, hakuna mahali kuna wanawake warembo na so caring kama Wameru. Nyinyi wote chukueni gari, gari za Meru chukuliwa Tea Room. Thika, Embu, ingia Meru. Utarudi na mtu mrembo, mtu caring, na mtu si hata caring peke yake, mtu atakusaidia kuhustle. Wameru ni watu, Wameru huwezi mweka nyumba kwa housewife.
Haizi kubali.
Nani? Meru. Wewe niambie wale wamebeshte wako unajua. Kuna Meru unajua housewife?
Hata siona
Umemweka kwa nyumba ati unaenda kutafuta unamletea jioni.
mimi siona by the way ni ngumu.
Akupigie simu atituma maziwa. My friend Umeru, utampata hata akichoma mahindi hapo nje.
Ajitafutie yake.
Ajitafutie.
Hebu acha niulize swali. Ukiwa mwanamke Mumeru, hawakulangi miraa?
By the way, kuna kitu watu hawajai notice na Meru. Ile Meru ni kubwa. Tumeanza Ntonyiri mpaka Thusi. Ntonyiri ni kutoka hapa ukipita Thusi hapo. Inaenda mpaka Thusi huko juu. Na ile part inakuza miraa ni kakitu kadogo, like ni kama like 10% ya Meru.
Kwa hivyo si yote?
Hapana. Si miraa iko Maua. Na Meru imeanza kutoka huko Chuka. Ikaenda Chogoria, ikaenda Nkubu kwetu, ikaenda Meru Town, ikaenda huko Kianjai, ikapita sasa kutoka huko part ya Muthara hivyo kupanda, ndio wanapanda miraa.
Hebu sasa jibu swali. Kwa hivyo hawakuli?
Si wote kula.
Lakini kuna wenye wanakakula.
Kuna watu kula miraa. Kuna watu wana, si hata kukula, kuna watu wanapenda miraa na wanakula. Na hiyo ni culture yao na wanaipenda. Na ndio inawakilisha Meru. Yeah.
Wow. Sasa mumesikia. Si wote wanakula nini? Jaba.
As in, watu husema kila Mmeru anakula miraa.
Wanasema hivyo.
Si wote. Si wote.
Na sasa Mr. Cross, kufikia mahali umefika siku ya leo, uwe ni challenge gani sasa umepatana nayo ukakaa hivi ukaona, ah, wacha mambo ya muziki niachane nayo?
Challenge ya music ni kawathi katiwe ya niazi ya. Gitaa mwana we thina zieka yo wakomana na wakomana na okay. Bro. Wewe
unajua nacheka tu.
Unajua shida ya usanii ni nini? Inakuonesha na kesho utakuwa mtu mkubwa. Unakuwa tu ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho tu.
Uko na determination huko.
Kidogo kidogo unafungua au. Ni kesho, ni kesho, kidogo kidogo.
Unafungua YouTube.
Kidogo kidogo. Ai bro, hata hukuendanga hapa Nairobi wakati tulikuwa tunakutana wasanii hapo Evian. Kila msanii jioni, River Road.
River Road sasa.
Mama nosi abika saa kenda. Ewa koketho, yani wakomana na mundu ize na kyo waza koka, waza koka. Mundu akwita waza, weka osemba. Uzito jua, unajua tu unaomba fare.
Yule sasa anataka kuomba kitu.
Unaomba fare aende nyumbani.
Na bedhi maisha yako Evian ilikuwaje hiyo wakati?
Evian ilikuwa tu, unajua wasanii tu wako dunia yao, ilikuwa ka vibe. Unajua unapata hapo Evian wasanii wako hapo wote. Unajua ilikuwa ni kama market. Kitambo by the way ilikuwa fiti. Because ama star wote.
Unajua, Hebu ngoja. Evian ni mahali tu ama ilikuwa ni room kama hii mlikuwa mnaenda mnaingia ndani? Unajua sasa watu ukisikia Evian tu unasikia Evian ni mawe nini ama kitu kama hiyo.
Evian, si unajua River Road?
Najua River Road.
Unajua hoteli ya Kijana Msafi? Unajua Sheikh Kalume Mall? Hiyo Kalume kwa Sasa unaona ukiwa Kijana Msafi, hapo ka street hapo ndani.
Naiona, naiona.
Ndio ukuje upige kona hapo, kuna kaduka ka Kasanga. Kulikuwa na hiyo Promise shop ya Kasanga. Sasa hiyo street hapo ndio kunaitwa Evian. Sasa mastaa wote walikuwa wanakuja hapo. Si eti ni mahali walikuwa na ile hoteli walikuwa wanaingia wote, ukichukua wasanii mkuje muongee, mlikuwa mnaingia Kijana Msafi. Ilikuwa ni hoteli ya wasanii.
Sasa tumejua hoteli yenu.
Kijana Msafi. Sasa wote walikuwa wanakuja hapo. So wakati wewe uko na kazi ulikuwa unakuja tu unasema nenda Kase, nenda Moko, nataka sijui Waingo, unachukua seti yako, unaenda mazoezi. Watu walikuwa wanakuanga nakuja hapo display. Yeah.
Wow. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa soko.
Hiyo ndio ilikuwa soko sasa ya wasanii.
We. Now Mr. Cross, tunatarajia nini next kutoka kwako?
Kutoka sasa hii, kuna live music.
Live band ama
Kuna live band bro. Sasa hii tunapiga music. Unajua watu wanasikia nikiongea hapa wanasikia kama nini nini.
Wanasikia ni kama stories za jaba.
Sasa sitaki siku nyingine turudi hapa, nataka tukue na wewe kwa live music tukipiga kitu. Ndio tu confirm hiki kitu tunaongea hapa. Alafu Cross ni soloist, ni vocalist. So I expect kuona kitu haja hiyo na hawakuwa na expect about Cross.
Yeah. Wow, sasa si mmesikia. Mr. Cross amesema amerudi kwa industry kwa mpigo tena mbaya sana.
Mpigo.
Yeah. Sasa maneno yako ya mwisho tukimalizia hii, waambie mafans kitu, kama maybe kuna kitu umesahau kwa akili unaweza waambia.
Good. Mimi mafans wangu, I think chenye nataka kuwaomba ni kwamba ninajua watu wengi ambao wananitizama hapa hivi, wengi wananijua, wengi wamesikia kazi yangu Na ninajua pia kazi yangu labda imebariki wengi, imewapatia hope kidogo.
Kabisa.
Na mimi nataka kurudi kwa industry na siezi bila nyinyi.
Kweli.
Siezi, hata nifanye nini siezi. So ningependa tu uchukue hatua ya imani tu ya kunishika mkono, ingia kwa YouTube yangu, search Mr. Cross, Subscribe.
Cross. Yeah.
Ukisubscribe kwa hiyo account, Share tu na mabeshte wako na pia nao Mungu atawaguza wa subscribe. Na kutoka hapo ingia kwa social media, TikTok najiita tu Mr. Cross 254. Maybe ungependa hata uguze tu useme pia kuna watu najua nilipatana nao kwa industry na Mungu amewabariki, wameinuka.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa mfano nikupatia mfano mzuri, nilikuwa na kijana nilikuwa nauza na yeye, alikuwa mfanyikazi wangu akiuza CD zangu, unaona?
Wow.
Na huyo
Unaweza mtaja?
sasa huyu kijana wakati alikuwa anauza CD zangu, tukaachana kwa hiyo hali, yeye akabaki akaendelea biashara zangu na mimi nikaenda biashara zangu, but Mungu akamuinua, sasa ako juu.
Sasa yako juu.
Na huyo kijana kwa sababu ya sijui, ukiona mtu anakurudia ama anakuambia dad ama Cross, hapana, kuna kitu haiendi vizuri, ufai kuona, hata kama unakuwa unafanya biashara zako, hapana, kuna kitu iko ndani yako watu wanahitaji.
Haufai kuwa hapo.
Huyo kijana akaniambia hapana, lazima turudi uimbe. Huyo kijana amesimama na mimi ile design ya ananiambia tu utaimba. Na unaona at the end of the day zile vitu amesimama na mimi, wakiwa na wengine wengi wamesimama na mimi, ndio maana unaona niko hapa leo.
Wow.
Because ndiye aliniambia tutaimba, lazima Cross uimbe. Na nikaenda nikaimba cause nilikuwa tu ile ya design ya mimi wacha nifanye biashara zangu, usanii nisaidie.
Haikusaidii.
Cause naona wakati nilikuwa naimba nyingine ikiwa juu, nilikuwa nimekonda, nilikuwa naishi kwa shida. Sasa hii napiga biashara zangu, niko sawa, nakula vizuri, friji yangu imejaa kila kitu, niko sawa.
Ukijiangalia uko
Nikaona wacha maisha tu yaendelee vizuri.
Vizuri.
Hiyo calling yangu ya usanii nikasema hapana. Huyu boy anaitwa Shadi. Ndo Shadi ama Kifalme Waste Management.
Oh, ni kifalme.
Kifalme ni Kifalme.
Barikiwa bro.
Boys wangu sana, alafu roho safi. Kifalme, Mungu akubariki tu brother. Na niko na mabeshte wangu kina Lilian, kina Jen, kina Don mwenye ameshoot video yangu.
Wote. Wow.
Ira Mix Mwendwa, my friend, huyu boys aliekelea gitaa.
Beto, hiyo ngoma yako ya Mpenga ulitolea kwa Iramix.
Bro, hiyo kitu imepigwa na Ira Mix.
Ulisikiaje huyo boy?
Eh?
Hapo ulisikiaje?
Ira Mix wewe. Na nilimwambia brother, ile neema umebeba. Lakini huyu boy ni yeye hakuna kitu ana force. Unajua nilikwambia talent ni talent.
Kweli.
Ila Mix ni kama Katombi. Ila Mix hakuna kitu ana force. Kila kitu kwa ndani yake. Hata ushike ucheze gitaa, unajua unamuonesha Ila Mix unaenda unamuonesha nichezee solo hivi. Unamchezea. Na ina sound vizuri venye unataka. But akishika inakuwa na velocity nyingine different. Unasikia ni kama imewekwa effect.
Ni mwalimu.
Inafunguka, inafunguka. Inafunguka. Huyu boys ako na grace.
Wow.
Brother uko sawa.
Abarikiwe.
Abarikiwe tu bro. Na kijana ni msimple.
Wow. Na amesaidia watu wengi.
Ni msimple, ni msimple, ni mtu wa very understanding, ni mtu very humble.
Yeah.
Mungu ambariki tu na hiyo neema amzidishie.
Yeah. Aendelee nayo. Wow.
So the ngoma is here. Hii ngoma ni kubwa. Video imecost pesa mingi.
Imecost like how much?
Video imekula 180K.
Ai.
Video imetumia 140, locations, dressing na nini. Piga na
Hata tuseme imepita 200,000 huko.
tuseme ipatie 180 hapo tu exaggerate. Imekuwa 180 hapo tu nini, labda hizo mama marketing na nini na nini, hizo vitu itakuja kula 200 200 na but now a music si rahisi.
Wow. Kwa hivyo si rahisi.
Kama kuna kitu kama saa hii, unajua kitambo music ilikuwa rahisi sababu ulikuwa unauza CD.
Yeah.
Na wakati unauzia mtu CD anakuja kuonea kwake si quality, ashakupea do.
Yeah. Kweli.
Bro, ya saa hii industry inataka quality.
100% true.
Lazima quality audio, quality video, kila kitu.
Kila kitu.
Kitambo tulikuwa tunafanya VCD moja una shoot na 50K. Sasa unafanya ngoma moja, nimesikia ngoma moja inabeba 180, ngoma moja ya 5 minutes.
Imagine. Wow.
So watu wangu, najua mimi siwezi fika mahali bila nyinyi.
Yeah.
Kama saa hii kwanza nataka kufanya live band, nataka kuimbia, nataka mimi si ndio umesikia nikikwambia music si rahisi, cause nataka nirudi na sitaki kupiga kitu itani underrate.
Na uko na hizo instruments. Si rahisi. Yeah.
So nikiangalia kwa budget yangu ndio nisimame vile nataka bro, nataka mita kama 5.
Yeah. Wow, ndio kuwe na kila kitu.
Nataka milioni 5. Ndio na wewe, Van yangu ikikuja na sound na ikuja na wasanii na ni set sound, nishike hiyo gitaa my friend.
Yeah. Usikie yes. Useme Mr. Cross.
Next day utakuwa umelala tu unasikia Cross anaimba kwa akili yako.
Wow.
Na ninaenda hapo.
All the best.
Hiyo nakupromise.
Yeah.
I'll be there very soon.
Amen.
Milioni 5 najua. Hata kuna watu wananiangalia hapa, kuna mtu najua anaweza nipatia milioni 5.
Hebu mpe namba yako ya simu.
Kuna mtu ako hapa anaweza kuambia shika 5M.
Kabisa.
Songa mbele.
Na huyo mtu sasa ndiye akupate.
Free. Na mtu ndiye ule. Mungu atabariki huyu mtu na Mungu atamuinua.
Kabisa.
Na akifika atasema Mungu niinue siku moja nipate milioni 50 nipatie Cross hiyo 5. Zinaenda hivyo.
Kabisa.
Namba yangu ni 0725 990 530.
Wow.
Nirudie tena isione milioni 5 isiende kwa wrong number.
Rudia tena. Kwa wrong number.
0725 990 530. Itatoa jina Julius Kirea.
Julius Kirea.
Ikiingia hivyo utume umene imekuja hapo. Next day utanipata na sound ya 2M, unipate na van ya 1M, unipate na management hujaiona, unipate na squad iko dressed vizuri, nikupigia ngoma kutoka saa 2 hadi saa 12 asubuhi Live.
Hujaiona. Asubuhi. Wow. Hebu niulize, wakati ulikuwa unafanya kazi, mlikuwa mnaanza band saa ngapi?
Bila Band, wakati mnacheza live, kuna kitu inaitangwa kionjo. Kionjo mnapiganga 6. Kutoka 6 mpaka 6:30, kwa tunapiga ngoma mingi zinaenda 5, ile ngoma kali. Na hiyo nayo inachezwa na star mwenyewe. Unajua kuna watu wengi kuja band kuona kama Katombi yuko ukweli.
Hapo.
Sasa Katombi anakuja na piga, sijui kama nowadays wanapiganga nini?
Huko ushago, Si huko Nairobi.
Kionjo. Huko Nairobi watu washazoea, wakiona poster ya Katombi wanajua ako.
Anajua masaa yake ni masaa fulani.
Sasa kitambo ilikuwa tunaenda live, tukafika tuna set vyombo mchana, alafu star anakuja 6:30, anachukua gitaa, anapiga ngoma tano, mbili ama tano hapo kulingana na venye inakuwa ni confirmation waone yenyewe ako. Sasa star akitoka hapo anaenda kurelax ama kupumzika kidogo. Hapo nini wakimaliza the first stage inashika. Inapiga ngoma mpaka ile masaa kati wewe alikwambia saa 6 ikielia
Star anaingia.
Sasa ndiye anarudi akiwa hivi. Unajua sasa huyu amejaza. Bro, akishika gitaa hapo star, anaenda nayo kulingana na feelings zile zinamwambia.
Hadi saa ngapi asubuhi?
Anaweza ipiga, si alichukua saa 6. Anaweza enda mpaka saa 8, saa 9, saa 10, ile squad ya kwanza inarudi tena inakuja inamalizia.
Inamalizia. Saa ngapi hivi asubuhi hapo hivyo?
Unaenda dance, unajua inaendanga na kulingana na region yenye mko.
Okay.
Kuna region mtaenda upate maboys wanataka, unapiga hata 6 asubuhi.
Wa, mnatoka hapo mkijiona.
Saa 12 kama mtu anatoka akisema kiangaingia. Sasa na mwanaume amelipa dance 200, hiyo mbili ameitafuta. Uliweka hiyo poster hapa 2 weeks ago, jamaa akaanza kutafuta Lazima itumie.
Kutafuta hiyo 200. By the way, si rahisi. Anyway, tukimalizia, hapo kuna wanamuziki wako hapa upcoming na kuna mtu ameangalia hii video yetu na anataka saa hii anataka kuingia kwa hii industry ya entertainment. Hebu mwambie kitu before tumalizie hii video.
Okay, ma upcoming wote, nawapenda na sitawadanganya. Being out of my life experience, kwa hiyo music tunafanya sitawadanganya. Wakati una venture into music, usikuwe na ile mentality umeingia ukuwe Katombi kesho ama ukuwe Cross kesho. Kuna process. Hii process itakuconsume time, itakuconsume dough, na pia itakuconsume energy. So itakuwa vizuri wakati unaanza, anza ukiwa ukijua uko na kitu unafanya yenye inakupea do, inakusustain. Usiingie tu unaanza kuimba leo na kesho unataka ile music ikulipe.
Kweli.
Itakudisappoint. Unaona? Na itafanya pia nawe uende huko kwa, unajua wasanii wengine wanafikirianga kiki ni kutusi fulani ama kuongea about fulani. Msanii hapo juu. Hapana. Kiki mzuri, imba content. Imba kitu watu wanataka, watu wakuanze. Unajua kama ukiimba content inakuwa ni kind of a spray. Unaimbaga kitu kizuri, kuna nyimbo, unaona kama nyimbo zangu? Naimbanga wimbo ninaachilia. Na sijaenda interview. Wimbo inaenda inashika mtu mmoja.
Kweli.
Mtu mmoja anaenda anapatia wawili.
Anapea mwingine.
Wawili wanaenda wanapatia wanne.
Inasonga hivyo.
Sasa wakati ngoma inakuja, hao watu wanakuja kurequest kwa radio. Wakati inarequestiwa kwa radio, watu wanaijua huko ndani.
Kweli.
Ijulikane huko juu. Sasa huko juu wanakuja kuijua kutoka kwa demand ya sababu ya content.
Ya watu.
Sawa? So ma upcoming, hakuna kitu inalipa kama music by the way. Nisiwadanganye. Music iko na do. Ndio unaona bro wako hapa sasa. Content iko na do.
Kweli.
Content iko na do.
Lakini nataka mtu ako na principles.
Ukiwa mjanja, kitu ya kwanza.
Kuwa na principles, kuwa na standard, then be yourself. Yaani kuwa original. Yeah. Ndio unaona mimi natumianga Katombi kila wakati kwa ni mtajua. Huyo kijana ni yani Katombi ni Katombi tu pekee. Hakuna Katombi mwingine ulimwengu yote. Hapana. Kasau anajiamini.
Kivyake.
Kasau ni ile ni dunia, yani ako kwa planet yake. Kasau anajuanga tu chenye nataka ndicho kitakuwa. Na ndiye anafanyanga. Hata ikiwa ni mbaya na ni yeye anataka, ni yake.
Kwa hivyo huwezi mwambia fanya akafanya bila
Ulisikia aliimba akisema maisha ni mako wakanivi.
Kweli.
Katombi ni ile mtu anajua mimi. Yaani Katombi ako willing hata ajiue yeye mwenyewe lakini asione na mtu. Ako sawa. Akijiue mwenyewe ako sawa.
Ako sawa. Anajiamini.
Anajiamini.
Kila mtu ajiamini.
Jiamini, kuwa na hiyo confidence.
Confidence.
Kanaenda.
Kabisa. Wow. I think mumesikia kila kitu. Leo tulikuwa tunabonga na Mr. Cross. Pale kwa mtandao wako wa YouTube, TikTok amesema ni Mr. Cross 254, Facebook.
Facebook ninajiita Cross Msanii.
Cross, Mr. Cross Msanii.
Iko Cross tu. Cross Msanii.
Cross Msanii. Na Instagram uko huko?
Instagram niko huko tu Mr. Cross. Social media zote Mr. Cross niko.
Wow. Now, wacha siku ya leo tufikishe hii interview yetu hapo, na hapa ni Wa Mitu Show, mwene iloli ya Umbea. For that, bye bye. Thank you for watching.
Asante sana.